Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wa thawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadharru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Leo ni yaumul Jumaa ya tarehe 10 ya mwezi huu wa 10 mwaka huu wa 2025, ambapo mbele yetu kumebakia siku moja tu kuidiriki tarehe 12 ambayo tulikuwa tukiisubiri kwa hamu kwa ajili ya jambo letu. Na jambo letu hili limetangazwa takriban miezi mitatu, na kila mmoja hapo alipo alikuwa akimuomba Allah azidi kumwengaenga ili aweze kuidiriki siku ya kesho kutwa. Na mimi ninaamini kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa siku moja hii iliyobakia Allah atatuwafikia ili tuweze kuidiriki siku ya kesho kutwa. Tusemeni insha Allah. Inshallah. Tusemeni tena insha Allah. Inshallah. Kesho kutwa ni tukio la dua. Tunakwenda kutawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Ahlul Badri, kupitia wale maswahaba 313 waliopigana vita vya Badri. Walipigana na makafiri 1000. Pamoja na uchache wao na uhaba wa silaha walizokuwa nazo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatia nguvu wakawashinda maadui. Na tunaposema tunakwenda kutawasal kwa Mwenyezi Mungu kupitia Ahlul Badri, lazima muelewe na watu wengine waelewe, hatuwaombi wale maswahaba 313, kwani kumuomba asiyekuwa Allah au kuitakidi asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mchango wa kutatua shida zako ni shirki. Na dhambi ya shirki tunafundishwa ni katika akbarul kabairi, ni katika madhambi makubwa.
Ukifa wewe hali ya kuwa unamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huna msamaha moja kwa moja finnari jahannam. Tumuombe Allah atukinge na moto wa jahannam, tusemeni amin. Kwa hiyo hatuwaombi wale maswahaba 313, bali tunaonyesha mapenzi yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna tunavyowapenda. Tunamuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba sisi tunaijua thamani yao. Tunamuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba tunaujua mchango wao katika dini hii. Kile kitendo cha kuyatambua haya minal a'mali saliha, ni miongoni mwa matendo mema allati yataqarrabu biha almuslimu ila Allah, ambayo yafaa Muislamu kujikurubisha kwa matendo hayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukijikurubisha kwa Allah kwa matendo mazuri, inakuwa ni sababu ya wewe kujibiwa dua yako, na hilo ndilo tunalokwenda kulifanya kesho kutwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kuwa na ikhlasi. Neno ikhlasi yani ni kuwa na utakaso, ni kufanya ibada, ni kufanya maombi hali ya kuwa wewe ni msafi wa moyo. Unaitakidi kwamba hakuna mwenye kujibu maombi, hakuna mwenye kuondoa shida isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jana nilikusomeeni aya ya Mwenyezi Mungu inayosema wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin, na hawakuamrishwa ndani ya kitabu isipokuwa wameamrishwa wamwabudu Allah hali ya kuwa ni wenye kumtakasia dini. Kumtakasia dini Allah ni nini? Ni kuto kumshirikisha. Yaani ukienda kwa utaratibu huu, wallahi wabillahi watallahi, hutonyanyuka katika majlisi ya dua isipokuwa Allah atakuwa amekujibu ukienda hivyo. Kwa hiyo dua yetu hii itakuwa imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza itakuwa atarajumu. Maana yake ni kuushambulia uadui, ni kuuangamiza uadui, ni kuuteketeza uadui. Na hili neno uadui ni neno lenye maana pana. Kwenye uadui ndani yake kuna uchawi, kwenye uadui ndani yake kuna mashaitani wa kijini, kwenye uadui ndani yake kuna husuda, kwenye uadui ndani yake kuna vijicho. Watu wanafungana katika milango ya mali, wanafungana katika biashara, mahusiano, kazi na mambo mengine chungu mzima yanayotaalaki na maisha. Wote huu ni uadui. Sasa nia yako ya kwanza kesho kutwa ni kunuia na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auangamize uadui ulio nao, iwe ni uadui ulioko katika mwili wako, iwe ni uadui ulioko katika biashara zako, iwe ni uadui ulioko kwenye nyumba yako, uadui ulioko kwenye mahusiano yako na mambo yanayotaalaki na maisha. Kubwa zaidi ni kumwomba Allah sehemu ya kwanza auangamize uadui. Allah hashindwi kuangamiza uadui. Tena mwambie Mwenyezi Mungu, ninakuomba katika sehemu hii uniangamizie uadui kama ulivyowaangamiza maadui wa Uislamu katika vita vya Badri. Mweleze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sehemu yetu ya pili ya dua ya kesho kutwa itakuwa ni rajuul adawa, ni kurudisha uadui kule ulikotoka, na huku ndiko kunakoitwa kulipa kisasi. Kwetu sisi kisasi yafaa, jino kwa jino, jicho kwa jicho. Tunaambiwa alqisasu haqu, Ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aurejeshe uadui kule ulikotoka, na hili lina faida kubwa, kwa sababu mtu mbaya akizoea kufanyia wenzie ubaya, kisha wewe ikawa kazi yako nkujirogoroa tu, baada ya siku mbili tatu anarudisha tena ule ubaya, wewe wajirogoroa, hatoionja joto ya jiwe. Na yeye anatakiwa aonjeshwe ili ajue kwamba kitendo hiki kumbe si kizuri, atambue namna wenzie wanavyotumikia maumivu, aujue mshahara wa dhambi. Kwa hiyo sehemu yetu ya pili kesho kutwa tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala arudishe uadui kule ulikotoka. Lakini sehemu yetu ya tatu itakuwa alwiqaya, ni kumuomba ulinzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naamini baada ya dua ya kesho kutwa kila mmoja atakuwa tahta riayatillah, chini ya ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Ndio sehemu ya tatu. Tunakwenda kutengeneza ngome madhubuti kupitia tawassul ya asma ahli al-Badri siku ya kesho kutwa. Kwa hiyo tumehamasishana watu wajiandikishe ili waweze kupatiwa vyamba jengo, kwa sababu dua zetu sisi ni dua tiba, na dua tiba ya aina yoyote huwa inaambatana na vyamba jengo. Ni kama vile unakunywa dawa kisha unanyanyua mikono na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile dawa ulokunywa ni vyamba jengo. Una maumivu ya mwili, unachukua dawa ya kuchua kwa ajili ya kuondosha maumivu, unanyanyua mikono na muomba Allah, ile dawa uliochua ni vyamba jengo. Ni kama vile unaambiwa huwezi kunywa maji, huwezi kunywa dawa mpaka unywe na maji, yale maji ni vyamba jengo. Kwa hiyo na dua zetu sisi ni dua tiba, lazima viambatane na vyamba jengo. Na ndio maana hii leo ukijiandikisha kushiriki katika dua ya kesho kutwa utapatiwa vitu viwili. Ikiwa umejiandikisha kwa ajili ya mwili utapewa chupa mbili. Chupa moja ina vitu saba ndani, na hivi vitu saba ni dawa. Ndani yake kuna msumari, na msumari ni chuma, na Mwenyezi Mungu amekizungumza chuma ndani ya Qur'an, namna kinavyoweza kuwanufaisha binadamu, lakini vile vile kinaweza kikatumika kwa ajili ya kuleta madhara. Sasa sisi Allah tunamuomba kupitia chuma kile atunufaishe, lakini kupitia chuma kile iwe ni sababu ya kwenda kuwaangamiza maadui zetu, na wataangamia, tusemeni inshallah. Lakini ndani yake humo kuna chumvi ya mawe, na chumvi ya mawe ina siri kubwa, tutakuja kuelezana kesho, tusemeni inshallah. Lakini ndani yake kuna dawa inayoitwa msaka uchawi. Dawa hii inafanya kazi kama lilivyo jina lake, na dawa hii haisaki uchawi kwa njia ya kunywa tu. Njia ya kunywa ni njia mojawapo ya hii dawa kwenda kusachi uchawi katika mwili wako, lakini pia unaweza ukaitumia kwa matumizi mengine. Inafanya kazi kama lilivyo jina lake. Lakini dawa nyingine ni kiapo, na kiapo kikitumika vizuri kina uwezo wa kumfichua mwanga. Kiapo kina uwezo wa kumfichua mtu mbaya ambaye anataka kukuchezea mwili wako, mtu mbaya ambaye anataka kuichezea nyumba yako, mtu mbaya ambaye anataka kulichezea eneo lako la biashara. Ndio zamani watu wanapoambizana, we mchawi, mimi si mchawi, we mchawi, umemroga fulani, sijafanya hivyo. Zamani ilikuwa inaletwa ile dawa ya kiapo, inatiwa kwenye maji, kisha anaambiwa kila mmoja anywe katika wale ambao wanatuhumiana. Ikiwa ni kweli umefanya, kiapo hakiwezi kukuacha hivi hivi, lazima kitakuumbua, utaumbuka na uende ikawa ndio sababu ya kupoteza maisha.
Kunywa hali ya kuwa wewe ni mrongo. Kwa hiyo kiapo kikitumika vizuri kina uwezo wa kumfichua mwanga mtu mbaya na ukamuona ayana alokuja kukuchezea wewe au kuichezea nyumba yako au kulichezea eneo lako la biashara. Na nitakuja kueleza kinatumikaje vizuri. Lakini pia ndani yake tumeweka mbaazi na tumeelezana namna ya mbaazi unavyofanya kazi na unatumika kote kote huu mbaazi. Upande wa tiba unatumika, lakini pia hata wachawi huwa wanautumia. Ndio tukaeleza kwamba mchawi anapokwenda kuwanga, akimaliza kazi ya kuwanga, ule muda wa kurejea nyumbani kama haujafika, sehemu anayoiamini akikaa atakuwa salama ni chini ya mti wa mbaazi. Na mimi nikatoa homework kwenu nyinyi. Mnaweza mkasema Sheikh Abu Jadawi labda ni mrongo. Nikasema jaribu wewe, kama unafahamu mahala fulani kuna mti wa mbaazi, majira ya saa 7 usiku au ya saa 8, nenda kakae chini ya ule mti, halafu ushuhudie vimbwanga vinavyofanyika chini ya mti ule. Mbaazi kwa uchunguzi ni mti ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuwekea khudama, watumishi ashidau aqwiyau, wakali wenye nguvu miongoni mwa majini. Lakini mbaazi huu ndio ule unaoitwa mti mkuu. Umeitwa mti mkuu kwa sababu mti huu unaizidi miti mingi upande wa tiba, hata kwenye kufanya ubaya. Kwa hiyo ukitumika vizuri unaweza kushambulia uadui, ukitumika vizuri unaweza kulipa kisasi, ukitumika vizuri unaweza ukakinga. Mbaazi una mambo mengi, hatuwezi kuyazungumza yote kwa sababu tunakimbizana na muda. Lakini ndani ya ile chupa tumeweka mkunazi. Tunaelezwa minan nabati almuhabbabati inda rasulillah. Mkunazi ni miongoni mwa mimea iliyokuwa ikipendwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaelekeza na akiwafundisha masahaba wake wapande mikunazi kwenye majumba yao. Wanawazuoni wakafuatilia kwa nini Mtume anaamrisha wapande mikunazi kwenye majumba. Kwa sababu inaondosha mabalaa, lakini inatengeneza wikaya, kinga. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qata'a sidrata sawwaba Allahu ra'sahu fi nar, yoyote atakayekata mkunazi Mwenyezi Mungu atakitia kichwa chake motoni. Mtume anazuia mikunazi isikatwe. Sasa swali linaweza likaja, kama haikukatwa tutapataje dawa? Kuna ule ukataji wa kung'oa, lakini kuna uchumaji wa majani yale. Sasa usikate ukamaliza. Na kuna wengine wanasema Mtume alizuia mikunazi ya Maka na Madina ndio isikatwe. Alitaka miji hiyo ibakie salama, iwe ni miji ya amani. Mtume kwa ubora wa mkunazi na kwa siri ambazo Mwenyezi Mungu ameweka kwenye mkunazi, akataka hata mpaka maiti zetu tunapowaosha yale maji tu yachanganye na mkunazi. Mmoja katika maswahaba alipokufa akasema, aghsiluhu bima'in wa sidri, muosheni kwa maji na mkunazi. Kwa hiyo mkunazi una mambo mengi. Yoyote mwenye sihiri, yoyote mwenye shaitani, yoyote mwenye hasadi, yoyote mwenye kijicho, tunashauriwa achukue majani ya mkunazi aponde ponde, atie kwenye maji, asome zile aya za ruqya, anywe na kuoga. Sihiri itaondoka, hakuna cha shetani, hakuna cha hasadi, hakuna cha vijicho. Sasa mkunazi hautumiki kwenye kuoga tu na kwenye kunywa tu, ndio maana tunaambiwa tatuipande. Kwa hiyo na kuna matumizi mengine. Mkunazi ukitumika vizuri unaweza ukashambulia uadui na unaweza ukalipa kisasi Na unaweza ukatengeneza ngome madhubuti. Lakini pia ndani yake tumeweka udongo wa kichuguu, na wenyewe una mambo yake. Vitu saba vimo ndani ya ile chupa, ambapo ukijiandikisha hiyo chupa unapewa. Sasa matumizi mazuri ni yapi ili vile vitu viweze kufanya kazi? Lazima itumike Qur'ani. Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaisifu, anasema tibyanan likulli shay'in. Qur'ani ni ufumbuzi, Qur'ani ni suluhisho, Qur'ani ni utatuzi wa kila kitu. Yaani kama unataka kutatua jambo lako, unataka kutatua shida yako, itumie hii Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau tungeiteremsha Qur'ani hii kwenye mlima, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah, ungeuona mlima unanyenyekea, unapasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu. Mwana wa chuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah alipokuwa anaisoma hii aya inayoeleza Qur'ani ingeshuka juu ya mlima, mlima ungenyenyekea, mlima ungepasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Allah. Alipoisoma aya hii Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alitafakari sana mpaka akafikia kusema kaifa tuqawimul adwa'u kalama rabbil ardi was-sama, hivi maradhi, matatizo, shida zinawezaje kusimama na kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi law nazala ala aljibali lasada'aha, maneno ambayo lau yangeshuka juu ya mlima yangeupasua pasua vipande, au ala al-ardi laqata'aha, au yangeshuka juu ya ardhi yangeikatakata. Sasa itakuwa kwenye maradhi kitu dhaifu, kwenye uchawi kitu dhaifu, kwenye mashaitani, kwenye hasadi na vijicho. Haiwezekani hata siku moja maneno ya Allah yakashindwa na matatizo. Sio maneno yangu mimi haya, ni maneno ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Yatazame katika Atibu Nabawi au katika Zadul Maadi utayakuta. Sasa hivi vitu saba vilivyomo ndani ya chupa, ili vitumike vizuri, lazima Qur'ani ihusike. Kwa hiyo chupa imezungushiwa aya za Qur'ani ambazo ni munasaba kwa ajili ya kushambulia uadui, na nyingine ni munasaba kwa ajili ya kulipa kisasi, na nyingine ni munasaba kwa ajili ya kukinga. Miongoni mwa aya ambazo zimezungushwa kwenye hiyo chupa, mojawapo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaingia kwenye vita vya Badri, akiwa juu ya mnyama wake, akashuka kutoka juu ya mnyama huku anasema sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubura, hawa makafiri watasambaratishwa hawa na watageuza migongo yao hali ya kuwa wanakimbizana. Mtume anayazungumza maneno haya, kisha akainama ardhini akachota gao la mchanga, kisha akasema shahatil wujuhu, ule mchanga akaurusha upande wa makafiri. Sasa maneno haya ndio yameandikwa yakazungushwa kwenye hiyo chupa unayopewa kwa ajili ya kuangamiza uadui. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya hivyo, nini kilitokea? Gao moja la mchanga lile, kiasi kidogo sana cha mchanga, wale watu 1000 wote liliwafikia lile gao moja la mchanga. Wapo waliofikiwa na mchanga machoni mwao, kuna wengine ule mchanga uliwaingia puani, kuna wengine uliwaingia midomoni mwao, na kuna wengine masikioni. Kila aliyeguswa na ule mchanga, ule mchanga uligeuka ukawa silaha. Nguvu yake ilidhoofika, akawa hamuoni mwenzie. Maswahaba wakawa wanaweka zile panga zao kwenye mashingo na kuyafyekelea mbali.
Yamefanyika hayo kwa sababu Mtume kafanya nini? Mtume kachukua mchanga, katamka maneno, kisha ule mchanga akaurusha. Ndio maana tunasema vile vitu vilivyomo ndani vikitumika vizuri vina uwezo mkubwa wa kushambulia uadui, vina uwezo mkubwa wa kulipa kisasi, vina uwezo mkubwa wa kutengeneza kinga. Baada ya Mtume na maswahaba kushinda vita hivi wakiwa 313, makafiri 1000, Allah akamwambia Mtume, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama, haukutupa ulipotupa, Allah ndiye aliyetupa. Wafasiri wanasema ule mchanga uliwafikia wale watu 1000 kwa msaada wa nani? Kwa msaada wa Allah. Na ndivyo tunavyofanya sisi, tunakwenda kuangamiza uadui kwa msaada wa nani? Wa Allah, kwa kutawasali kwenye aya zile zile ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia matukio haya ya Ahlul Badri. Na sisi hatukusudii vile vitu vilivyomo ndani au ule mchanga wa kichuguu uliomo mle ndani, bali tunachokusudia ni msaada wa nani? Na kwa kuwa tumetawasali kwa kuitumia Qur'ani, Qur'ani ambayo tibianan likulli shay'in, ni ufafanuzi, ni ufumbuzi, ni solution ya kila kitu. Muhimu ni kufuata utaratibu tu. Lakini pia kwenye ile chupa unayopewa kumezungushwa aya ya 9 katika surati Yasin, na hii aya inahusika kwenye kukinga. Mwenyezi Mungu katika aya hii anasema, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun, tukajaalia mbele yao kiziwizi na nyuma yao kiziwizi, tukawagubika ikawa hawaoni. Mnaona kwamba aya hii ni munasaba kwa kinga, eh? Ndio aya ambayo Mtume aliitumia wakati yuwahama Maka yuaenda Madina, na Makuraishi wameizunguka nyumba yake wakiwa ni mavijana shababi kweli kweli, wameshika silaha, wanamngojea Mtume sallallahu alaihi wasallam atoke, wamvamie, wampige pigo moja tu, kwa sababu Mtume alikuwa na kawaida ya kutoka usiku kwenda Masjidul Haram kuswali. Sasa wasema si ana kawaida ya kutoka, wakaizingira ile nyumba ili wamuue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anampa, Allah anampa ilhamu, Mtume anamwambia utapita mbele yao, sisi tutapindua vitimbwi vyao, pita ukiwasomea aya ya 9 wamwagie mchanga. Mtume anapita mbele yao, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Hawakumuona, wakalala usingizi pia, na Mtume anapita anamwagia mchanga kwenye vichwa vyao. Aya hii ni munasaba kweli kweli, ikitumika vizuri kukinga mwili wako, kuikinga nyumba yako, kulikinga eneo lako la biashara na maeneo mengine ambayo wewe wataka kuyakinga. Nayo imeandikwa, imezungushwa kwenye ile chupa. Na ndio maana tunasema hii ni dua tiba, na wala mtu asije akafananisha na mafunzo ya swala, mafunzo ya zaka, ni vitu viwili tofauti. Kinachochungwa kwenye tiba usiingie kwenye shirki. Kinachochungwa kwenye tiba usifanye haramu. Na tunaelezwa ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake ni utafiti na majaribio. Yaani ukilitafiti jambo kama hivi vitu saba vilivyomo humo, ukazungusha na aya, kisha ukafanya majaribio na mtu akanusurika, ndio tiba yenyewe hiyo. Mtu asije kuuliza umeitoa wapi. Tiba msingi wake ni utafiti na majaribio. Sio mpaka ukute aya imesema, hadithi imesema. Aya inakuchochea tu kwamba jambo hili ni mnasaba na kitu hiki. Sasa wewe fanya utafiti. Mafundisho ya Mtume wakati mwingine yanakuchochea tu, kwamba ukifanya hivi ni munasaba na jambo hili. Wewe fanya utafiti, maadhali haujaingia kwenye shirki na maadhali haujafanya jambo la haramu. Kwa hiyo hili tunalokwenda kulifanya kesho kutwa ni mujarabu kweli kweli, ukishiriki vizuri. Na wallahi wa billahi wa tallahi, kila mwaka tunapomaliza kusoma dua ya Ahlul Badri, mirejesho tunapata mingi kweli kweli. Na mimi huombewa sana dua, na wengine wenye kujua thamani ya kituo hiki hukiombea dua kiendelee, kwa sababu wengi huwa wananusurika. Na mimi naamini Allah subhanahu wa ta'ala kesho kutwa anakwenda kutunusuru. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Sasa baada ya kuwa umejiandikisha utapewa hii chupa. Na kama umejiandikisha kwa ajili ya nyumba utapewa chupa 4. Kama ni kwa ajili ya biashara utapewa chupa 4. Kama ni kwa ajili ya kiwanja chako utapewa chupa 4. Kama ni kwa ajili ya shamba utapewa chupa 4. Lakini kama ni kwa ajili ya mwili utapewa chupa 1. Lakini pia utaambatanishiwa na yale maji. Maji ambayo yamechotwa kutoka katika maeneo 7 tofauti tofauti. Utapewa hayo maji. Tulieleza ni maji yaliyochotwa kutoka kwenye bahari inayoitwa Baharul Mayiti, bahari maiti. Na hii bahari ipo baina ya Urdu na Falastini. Hata ukiingia Google ukaandika Baharul Mayit wanakuletea, hata kwa lugha ya Kiingereza, hata kwa lugha ya Kiswahili wataileta ile bahari. Na uzuri hawaileti bahari ikiwa tupu, na maelezo yale maji yana siri gani, na unaonyeshwa watalii wanaokwenda kule kwa ajili ya yale maji, na wanatoa shuhuda zao namna walivyosaidika kupitia yale maji. Sio mimi, ni wale wanatoa shuhuda. Japokuwa mimi nimeyatumia na yamewasaidia watu, lakini ushahidi mwingine unaweza ukaingia Google ukaona. Sasa maji haya ni moja miongoni mwa aina 7 za maji ambapo ukijiandikisha unapewa chupa yako moja. Na tulieleza kwa nini imeitwa Baharul Mayiti. Tukasema kwa sababu mle baharini hakuna kiumbe hai kinachoweza kuishi. Hata ukimchukua samaki kwenye bahari nyingine ukamweka mule atakufa tu. Wengine wanasema bisababi mulawahatihi shadida, viumbe wanakufa kwa sababu ya chumvi kali. Wengine wanasema hapana, sio chumvi, Mungu hakuiumba ili viumbe hai waishi mle. Miongoni mwa maajabu ya hii bahari, ukitumbukia mle hata kama hujui kuogelea unaelea kama boya vile. Na inayo majina mengi sana. Wakaita Baharu Suduma, bahari ya Sodoma, limujawarati limantiqati Suduma, kwa sababu iko jirani na lile eneo la Sodomo, eneo ambalo waliangamizwa watu wa Luti kwa sababu ya kufanya kitendo cha kulawiti. Iko jirani, ikaitwa Baharu Sudum. Wengine wakaita Baharul Mumtina, bahari yenye kutoa harufu mbaya. Kwa nini? Kwa sababu shawatiahu, zile fukwe zake, wa miahu, na yale maji yake huwa yanatoa kidogo harufu. Ni kama vile ukienda Dar es Salaam kwenye fukwe fukwe utasikia zile tope zina harufu mbaya. Kwa hiyo ikaitwa Baharul Mumtina. Lakini pia imeitwa Baharu Shajarati Zafti, ni bahari ya shajaratu zafti. Kwa nini? Kwa sababu imezungukwa na miti inayoitwa zafti. Miti imezunguka kwenye ile bahari. Huwa kunatokea kimbunga, ile miti huwa haikatiki. Lakini cha ajabu, likija tetemeko, ile miti hukatika, na ikikatika haianguki isipokuwa huangukia baharini. Na wale watalii wanapokwenda kule, wakimaliza kuoga lazima wachukue ile miti ile, wanakwenda wanaikausha, wanaisaga Inakuwa ni product kwa ajili ya matumizi ya kupambana na nguvu za giza, kufungua vifungo vya kichawi, kutia nuru kwenye mwili, kurejesha mvuto. Wanatumia. Na kila mmoja anaporejea pale akihojiwa na waandishi wa habari anatoa ushuhuda wake. Ndio nikasema ile miti tuliipata kwa uchache sana, na jana walillahi alhamdu, jana ile product imegombaniwa sana hapa. Mimi ninahisi siku ya Jumapili haiwezi kufika, itamalizika. Jana wameigombea, kwa waliokuwepo jana hapa wanajua, kwa sababu tunazo pisi 200 tu, hatuna zaidi ya 200. Sasa hii ni shajaratu zafti, ikaitwa baharu shajarati zafti, ambapo sisi tumepata mafuta yake pia. Tumechukua mafuta ya zaituni ambayo ni original, tukachukua na hardali, tukaweka tini ndani yake, tukaweka na mnyonyo, kisha ndani yake tukaweka miski pamoja na rose water, kisha tukaweka jikoni huu unga wa shajaratu zafti ukawekwa mle kwenye mafuta, yakapikwa yale mafuta vizuri kabisa, ule mchanganyiko wa mafuta ukapata ladha ya shajaratu zafti. Kisha tukachuja vizuri, tukaweka kwenye package, yale mafuta yakaitwa Zafti Oil, ambapo ukilipa shilingi 10,000 tu unapatiwa package ngapi? Unapatiwa package mbili, unapewa shajarati, unapewa Zafti poda, lakini pia unapewa na Zafti Oil. Na mpaka hivi tunavyozungumza pisi zilizobakia ni 150. Kuna leo watakaochukua, kuna kesho watakaochukua. Sasa sijui Jumapili kama zitafika. Nisingependelea bidhaa hii muikose kwa umuhimu wake. Haya, jambo la Ahlul Badri limemalizika. Wewe wataka kuchapulisha mambo yaende haraka haraka, unayachapulishaje? Tumia bidhaa hii. Ndo nikaleta kile kisa cha Nabiiullah Yunus alayhi salam, alipomezwa na chewa, aliposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Dhikri hii ilisimama sehemu ya dua. Mwenyezi Mungu akampa ilhamu yule chewa, akatoka kwenye lindi la bahari akaenda akamtema kule ufukweni. Katoka akiwa mgonjwa yule. Dua imemaliza nafasi yake. Kinachofuatia ni nini? Ni dawa. Mwenyezi Mungu akamuoteshea mti unaoitwa yaktin, akampa maelekezo, akautumia, akapona. Dua ina nafasi yake na dawa zina nafasi yake vile vile. Kwa hiyo usikae ukabweteka, Allah amekujalia shilingi 10,000 wasema Ahlul Badri yantosha mimi. Chukua dawa uchapulishe mambo yako, kwa sababu utakuja kujilaumu sana baada ya kumuona mwenzako mambo yake yanaenda haraka, kisha wewe yanakwenda kwa kusuasua. Yatakwenda kwa sababu umediriki Ahlul Badri, lakini mwenzako yanaenda, mbona huyu ananiacha, kafanya nini huyu? Kumbe yeye kafuata maelekezo. Kwa hiyo baada ya zoezi la kunuia wanyama na baada ya dua, tutaitoa hapa shajaratu zafti. Ukilipa 10,000 unapewa mafuta, unapewa na kopo la zafti poda. Kisha siku ya Jumapili tutakuja kuelekeza yanatumika vipi. Kwa hiyo ile bahari inaitwa Baharu Zafti au Baharu Shajaratu Zafti kwa sababu ya ile miti. Kwa hiyo maji haya unapewa. Lakini pia ndani ya yale maji kuna maji ambayo tumeyachota kutoka kwenye makutano ya bahari mbili ambazo Mwenyezi Mungu anazisema ndani ya Qur'ani, marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Ni bahari mbili zimeungana, huku ni maji yana ladha nyingine na huku ladha nyingine. Hakuna kizuizi ukitazama, lakini maji yale hayaingiliani. Wanasayansi waligundua kwamba kuna kizuizi baada ya kupima kiwango cha oksijeni cha upande huu kinatofautiana na kiwango cha oksijeni cha upande mwingine. Na ukimchukua samaki wa huku ukimweka huku hawezi kuishi. Wakajua hapa kuna utofauti, maji hayaingiliani haya. Yana siri kubwa vile vile maji haya kupambana na nguvu za giza. Lakini tumevuna maji kutoka kwenye mapango, maji ya mvua. Kule milimani kuna mapango yalokaa kama sufuria, Kama beseni, kama ndoo, mvua ikinyesha maji yanaingia mle. Tumeyakusanya yale. Lakini pia ndani yake tumeweka maji ya Zamzam, tulipata lita kama 15 20 hivi tumeweka humo. Lakini tumeweka maji ya bahari ya Hindi ndani yake, pia tumeweka maji yaliyotolewa kwenye mkondo wa mto Naili. Aina 7 za maji. Pia maji haya unapewa baada ya kuwa umejiandikisha. Na siku ya Jumapili utakuja na maji haya. Sasa kama kuna watu hawajajiandikisha, hii ndiyo fursa, jiandikishe. Maana kuna wengine walikuwa wanachukua karatasi za kunuia, wa kushika wanyama wa kunuia, za manuizi za nini. Ukimuuliza umejiandikisha, anasema hajajiandikisha. Sasa ili uweze kufaidi usiishie tu hivyo, hebu jiandikishe. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na atujalie taufiki juu ya haya tunayoyaendea. Innahu waliyu tawfiki. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.